Sawa sawa, nega tulia.
Isewuok keteni dhi ot. Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ndio Ruto damu, Raila mifupa hapa Kenya. Na huyu mwenye anaongea mbele yenu, huyu ni incoming MCA Horera Ward. Mimi incoming MCA Horera Ward. Mimi nasimama Horera Ward. Watu Horera Ward wamenipigia simu wananitaka. Na kuna mtu ambaye tunang'ang'ana naye kwa hiyo kiti. Pia ni mtu wa hii bunge. Ule Mbeumo mmoja. Na mimi nataka kusema, mimi nataka kuambia watu wa Horera Ward. Mimi nataka kuambia watu wa Horera Ward, ni kazi ngumu sana. Kazi ngumu sana. Kwa sababu huyo ni mtapeli sugu. Mtu ambaye anaweza enda anyang'anye Oscar Sudi pesa. Aende anyang'anye Kithure Kindiki. Huyo ni mwizi sugu. Kwa hivyo nakuja hapo tusaidianeni kutoa huyo Mbeumo. Nakuja hapo kung'ang'ana na huyo Mbeumo. Na sasa hii nimesikia akiongea hapa akisema ati SHA haifanyi. Na mimi nataka kuambia ndugu yangu Nuru Okanga, umesema SHA haifanyi na sasa hii unafanya bodaboda. Mimi ningekuadvise chukua SHA. Juu nimekuona kwa ndoto unaenda kuanguka na pikipiki hii wiki. Na usiende hosi utuletee shida tukuchangie pesa hapa. Enda uchukue SHA, SHA inafanya. Hapo nimetoka. Nakuja kwa point mbio. Mr. Speaker, mimi nimesikia leo ati Raila alisema jana ati 2027 lazima ODM itoe president candidate. Na mimi nimekuwa nikiwaambia, ni venye hao Wakenya wasikii maneno, ni kama watho. Wakenya ni kama watho, ikipiga hapa inakimbia, ikifika hapa inakula, ikirudi. Ni kama ile mnyama yenye Waluhya wanaita burukenge, ile yenye inakujaga mpaka upige ndio ijue kuna mtu hapo. Nimewaambia hii Kenya ile kabila inasumbua ni kabila moja hapa. Hii kabila ya Kuti Kubwa hii. Na ndio nikawaambia, mkitaka kumalizana na hii kabila once and for all, ni hii kitu ya Raila alitangaza jana. 2027 iko karibu, sisi tumekula serikali ya kutosha. Sisi ndio bado tuko kwa nini treasury? Sisi ndio bado tuko kwa energy? Sisi tuko kwa nini? Mining. Nini mbaya? Raila, wachana Ruto kidogo. Enda pale Gikomba. Sema ukikuwa president hizo nguo za maiti zitabaniwa Kenya. Wote watakimbia waende wapigie Ruto. Wakishapigia Ruto tunarudi kwa serikali. Kudeal na hao watu. Hao watu wanapiga kura na emotion. Lazima wakasirike ndio wapige kura vizuri. Wakikasirika, utaona mpaka wengine wanakula kitheri kwa line wakienda kupiga kura. Kwa hivyo ikikaribia 2027, Raila wachane na Ruto. Watusiane mwizi, mchawi, mwizi, mchawi, mwizi, mchawi. Alafu Raila anapanda gari pale Gikomba. Anasema mimi nilikuwa president, nguo ya maiti haingii Kenya. Matiang'i asimame juu ya gari, aende pale Muthurwa. Aseme akikuwa tu president, hiyo Muthurwa inapelekwa Mlolongo. Natembeya atoke aende Marikiti. Aseme mimi ningekuwa president, hii soko chafu hii inatolewa hapa irudishwe Kiambu. Wote wanatoroka warudi wapigie Ruto kura. Wakishapigia tu Ruto kura hivi, sisi wote tunarudi kulinda Ruto na mawe. Hiyo ndio kazi yenye tumeweka hii Kenya. Kwa hivyo mtu yote mwenye anafikiria Raila ni mjinga, Raila ashajua kudeal na hao watu bwana. Hao watu wa nini, nguo moja hii tunajua kudeal nayo. Kwa hivyo hiyo isiwape wasiwasi. Hiyo Raila amecontrol. Ikifika 2027, Raila na Ruto watagawana kidogo. Lakini mtu kama mimi, juu mimi niko na Raila the Holy Spirit. Mimi mahali nitasimama hapo ndio roho ya Raila itakuwa imesimama. Na mimi na support Ruto. Kwa hivyo roho ya Raila itakuwa kwa Ruto. Lakini Raila the father atakuwa Gikomba akiongelesha Wakikuyu juu ya gari. Akiwaambia venye mtumba haifai kuingia Kenya. Kwa hivyo mimi nawaambia, hii maneno ya Raila msichukue vizuri. Hii ndio maneno ambayo inatupeleka kwa serikali. Raundi niliwaambia sisi lazima tupe double chance. Lazima tupatikane kwa serikali. Tunataka huyo Mbuta Lukanzu huko, tumpe Babu Owino na Sifuna. Wamshike koo. Kama wanataka deputy president, Babu Owino akuwe hapo ama Sifuna. Wakiwin tu hivi, Raila ako hapo.
Ndiye anaenda ku control hiyo serikali. Ruto pia akiwin huku, Gladys Wanga amshike mateka na Raila. Kwa hivyo raundi lazima tukue kwa serikali. Hii mchezo tumechezewa 2027, 2022. Hatutachezewa hii wakati. Ati mtu mwingine tumepewa mama mwingine mwenye alikuja na skin tight. Tukamvalisha manguo, sasa anavaa kama mkongo. Hakuna kitengeana. Huku kwingine wakapea Ruto Mbuta Lukanzo. Sasa huyu wakiwin wako kwa serikali, Raila akiwin wako kwa serikali. Hiyo mchezo raundi hamtatuchezea.
Tusi mtu Amiso Thwango.
Amiso Thwango.
No,
nimesikia Amiso Thwango namalizia. Namalizia. Amiso Thwango.
Maliza.
Amiso Thwango. Huyu mwindaji anatoka hapa Mount Kenya hapa. Anatoka hapa Nyanza nini? Awendo. Awendo Rongo, mahali bado watu wanawinda wanyama. Huyo mtu nimesikia ametusi watu wa bunge wa Jacaranda. Akisema ati watu wa Jacaranda ni watu wa vita, ati walienda kufungua vita huko Egesa. Wewe nimekuambia wewe ni mwenda wazimu. Hao wanawake 17 yenye umeoa hiyo. Na wewe ni mwindaji. Wachana hao wanawake. Hata ngoma yako imeisha. Hata kudansa hujui. Wewe ukidansa unafikiria wanawake 17. Boma ya mtu inatoshana Jacaranda mzima. Huyu ni mwanaume aina gani?
Ni nani huyo?
Amiso Thwango. Mtu ni kijana mdogo na sauti ni wazee 10 yenye imeunganishwa, imefunikwa kwa nini? Kwa blanketi. Mimi nataka kuambia Amiso Thwango.
Tusi yeye kabisa.
Wachana na watu wa Jacaranda venye matako zako zimewachana. Hiyo mambo ya kulecture watu wa Jacaranda. Hatuna inform watu wa Jacaranda. Sisi si rika yako. Sisi si rika yako.
Aoge kwa mto.
Enda uoge kwa mto mahali ukishawinda wanyama unaenda kuoga. Sisi hatujui kuita maumbwa ati Osama sijui. Wewe Amiso Thwango.
Ati Jack Kadera.
Wachana na Raila Amolo Odinga na uwachane na watu wa Jacaranda. Akitusi watu wa Jacaranda ametusi Raila. Mimi nataka kuambia huyo mtu Amiso Thwango. Na mwingine hapa anaitwa Okoth Jarapogi. Huyu mwembamba huyu mwenye ametoboa mpaka kitovu.
Msamehe. Msamehe.
Wewe.
Msamehe.
Amiso Thwango.
Tusi. Asante sana. Ametweet ati yeye angekuwa CS of security, angeshashika Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua unashika amekosea nini? Ametusi nani? Amechokoza nani? Umewahi muona na makosa? Amewahi ua nani? Ako na dhambi ametoa wapi? Kijana mwenye alibatizwa juzi. Rigathi Gachagua hana dhambi. Hatujai mpata nayo. Kama alikuwa impeached na hakuleta maandamano. Ako kwake anapumzika na watu wake. Mimi sijaiona Rigathi Gachagua ameenda mahali maandamano akiguza mtu. Anatetea tu wananchi. Na leo jana hiyo pia tukaona Oscar Sudi, huyu mzee amekosa kusoma hapa. Anasema alishajua ati Raila hananga sante. Sisi tulikwambia muingize Raila kwa serikali yenu. Kuna mahali tuliwakuja tukasema tunaomba muingize Raila kwa serikali. Ati mnasema saa hii mzee hana sante na tunajua tu Raila kugeuka. Sisi tulijua mapema mtarukwa. Na tulijua mapema tutasimama President Raila Amolo Odinga. The sixth, watu wale wanamuita the sixth. Raila bado atasimama.
Atakuwa kama
Na ndio nilisema tutakuwa na candidates watatu strong. Candidate ya kwanza Raila Amolo Odinga ambaye atakuwa namba 2. Candidate ya pili ni William Samoei Ruto atakuwa namba 3. Candidate ya tatu ni Rigathi Gachagua ambaye atakuwa namba 1. Atatangazwa mapema sana.
Ngumu.
Ikuwe ngumu, ikuwe si ngumu, tutatangaza hata Rigathi Gachagua kwa mlima.
Angalia namba.
Tutamtangaza hata huku kwa mlima. Si lazima atangazwe huku. Mtapiga yenu huku, sisi tutapiga yetu mlima. Wapatane State House. Tuone nani ataingia kwa State House ya kwanza.
Wewe tutapisha migingo.
Kwa hiyo gate ya State House, Ruto anaingia na hii side, Rigathi anaingia na hii side. Watu wapigane sasa. Wanaume wapigane kinguvu. So coming 2027, Tafadhali, wananchi, mzoeane rais wenu mapema, Riggy G, Rigathi Gachagua.
Ruto atapigwa.
Mapema ndio best. Wazoee hiyo sura ya Rigathi Gachagua.
Mwambie tuko njaa. Mwambie tuko njaa.
Alafu Mr. Speaker, mimi nikimalizia. Juu unajua time ni mbaya.
Ongea.
Itabidi tu mzoee hizi watu wangu. Hata mpige kelele, msipige kelele, mimi nasema candidate wangu. Coming 2027.
Yes.
Governor ya Nairobi.
Uongo.
James Gakuya.
Ambaye ikuwe uongo si uongo, Gakuya ni gavana. Gakuya ni gavana. Gavana ya Nairobi. Bazenga. James Gakuya. Hiyo uongo ni yenu. Hiyo uongo ni yenu. Gavana ya Nairobi ni James Gakuya.
Babu.
Na leo hii nimedeclare. Nimedeclare ni Bazu.
Babu.
James Gakuya Bazenga, gavana Nairobi. Asante sana, Mungu awabariki.
Speaker, Oburu lazima aende nyumbani. Oburu nasikia leo, Mr. Speaker, Venye aliingia kwa choo asubuhi hajatoka hadi saa hii.
Amepona.
So lazima aende nyumbani. So Mr. Speaker, There are ways of killing rat, Mr.
Amepona.
Speaker. Na mimi nataka kuambia mavijana wetu wenye tunapiga nao siasa. Kuna venye huyo mtu atakwi unaweza fanya atakwe, Mr. Speaker. Kuna venye unaweza support mtu hadi convince hao watu. Si unaingia tu direct James Gakuya. Hakuna, angalia venye unaweza support mtu. Na mimi nataka kusema hivi. Nilisikia Raila Amolo Odinga amesema eti 2027 kuna candidate ODM inataka kutoka. Those are rubbish. Rubbish, nonsensical, radical, and we don't care and we don't want to bother. Raila Amolo Odinga will not use us like his tools. Hakuna venye Raila sahi anatuambia eti kuna candidate yenye ODM itatoa. Hiyo candidate itatusaidia na nini? Hiyo candidate itabadilisha maisha yetu na nini? Sisi kama Wakenya bado tuna candidate wa president 2027. Candidate atatoka hiyo 2027. I can't say that candidate ni Gachagua. I can't say that candidate ni Natembeya. Tunataka kuangalia pure candidate, a serious one, mwenye anaweza peleka William Samoei Ruto.
Wewe mwenyewe sasa.
Mtu mwenye anaweza peleka William Samoei Ruto, we need someone who can think 25 hours in a day.
Like you. Like you, like you, Like you.
Unasikia? We need such people.
Like you.
Who is Joe bwana?
We ndio
We need those such people, like we need such people like Babu Owino, sober minds, pure minds. Usinilete mtu kama Joe. Joe amesaidia nani?
Kwani hujitaki?
Na mimi nataka kusema hivi. Tuangalieni mbele. Omosi, wacha tu mambo ya so ni so tu unataka kutangaza.
Cheki guys, tafadhali poleni. Nani speaker, poleni. Oh, MCA Mbithe, pole kwa kitu jamaa yenye alifanya. Oh, mimi sikangi hivyo. I think mimi ndo nilikuita kwa show yangu, sio Oria. Mbithe, I'm sorry bana. Oria, usinifanyie kitu kama hiyo, uliniharibia.
Sasa yeye anaringa.
Kidogo tu. Kidogo tu. Mbithe. Oh, pole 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 pole, but okay, kama hutaki kitu ya mtu usimfanyie madharau. Juu sasa unaweza sasa mtu mwingine anaweza ona maybe ukikosa kwenda kwa show yake unatusiwa. Mbithe, pole. Haikuwa kitu kama hiyo. Ni wale wanajifanya wamesoma sana, kumbe hakuna kitu kwa akili. So Mbithe, pole bwana, pole hii. So pole. Ni hiyo tu.
Nataka kuambia Honorable Mbithe, mimi I was so mad because Omosh alisa andaa show yenye Mbithe anafaa kuenda, Then I end with that apology.
Wewe, heshimu Mbithe wewe. Mbithe.
You must send apology letter.
Why?
But sorry.
Mbithe Mbunge Mbithe.
Bana, kwani uko na mimba bwana? Wacha kuwa mwanaume mwenye
Wewe hujaoa, heshimu Mbithe.
Mimi nataka kusema hivi ya kwamba Raila Amolo Odinga, this time round we will not follow someone like a puppet. We will not be used like a puppet, like a tool. We Kenyans, we will decide our own. Tutaenda na mafikrio yetu, tutaenda na akili zetu. Tumetumiwa ya kutosha. This time round sisi mavijana pia tunataka tuingie kwa hizo maseats. Tunataka kuingia kwa hizo maviti yenye mnaingianga mnasikia vizuri sana. Na mimi hapa sitabembelezana. Candidate ODM inataka kutoa, ODM imetufanyia nini? ODM mahali hakuna hata democracy. Hiyo D ina miss democracy. Hakuna Democratic Party, hakuna kitu imetuletea. Then mnatuambia eti sisi tuheshimu ODM. ODM ituheshimu na itupatie kazi. Tuko na wakina Mbadi, tuko na wakina Opiyo Wandayi, wako hapo kwa ODM, wanatusaidia na nini? Sisi nataka kuambia mavijana, usipraise jina ya mtu. I already be, I'm too intelligent to praise someone's name. Mimi nataka kujua hii ODM ni praise imetimfanyia nini? William Samoei Ruto, you are a one-term president. A one-term president.
Hata Raila kusupport with his backbone, unaenda nyumbani William Samoei Ruto. Hakuna venye Ruto anatuweka jobless. The president who should create jobs to his people, to his country, he cannot do that. William Samoei Ruto, instead of creating jobs of young people, for young people, you are abducting them, you are killing them. Mimi nasema Ruto anaenda nyumbani. Sisi tunasema 2027 we need young and fresh bloods. Hatutaki watu wazee. Wakina Atwoli waende nyumbani. Wakina Atwoli waende nyumbani. Wakina nani huyu anaitwa aje? Gachagua nyumbani. Kalonzo nyumbani, Matiang'i nyumbani. All those baboons waende nyumbani. Tunataka kuchagua watu wenye wanaweza saidia hii nchi na watu wapeleke hii nchi mbele. Watu wanauliwa kwa ma police stations. Bado mnatuambia tuchague Ruto kama president. President wa nani? Puppet president. Anaenda nyumbani. Na sisi 2027 hatutanunuliwa na shilingi 5. Hii serikali ya William Samoei Ruto, watu wameuliwa wengi sana. Watu wameuliwa wengi kwa mapolisi, Kware, Shakahola.
Maana vile hata Riggy G amesema, Riggy G anasema vizuri sana. Hii ndo mara yangu ya kwanza nataka kuendana na Riggy G. Kwa sababu Riggy G anasema hivi, yeye alijua Raila Amolo Odinga atakuja kubetray Ruto. Na akasema yeye anaangalia Raila Amolo Odinga kwa palm yake, yani kwa viganja vya mikono yake. Unaona? Na akasema vizuri sana Raila Amolo Odinga ni yule mtu ambaye anakula na baadaye anatoka na hata hasemi asanti. Raila Amolo Odinga yeye sasa sisi tunashangaa. Sisi tunajua tuko safe. Raila Amolo Odinga ndio huyu sasa. Yeye ati anasema ati hakuna mahali walikuwa wameweka mkataba ati atasupport Ruto nini miaka 10. Na tukiangalia Gladys Wanga. Gladys Wanga akasema nini ODM itasupport Ruto miaka 10. Tukaangalia kina Mbadi, tukaangalia mpaka Joho. Kwani hao wenye walikuwa wanaongea hao si ndio wale ndio maofficial wa ODM? Tunasema hivi, muache kutuchezea, muache kutukaranga. Raila Amolo Odinga vile ulijitolea kusupport Ruto. Na unaona sasa wewe juu ni wa kukula tena unataka tena unatafuta ile bargaining table tena ya 2027. Tunakujua. Sisi tunasema hivi, wewe ukitoka kwa Ruto si hatutoki. Si tuko hapo. Maana tuko kwa Ruto kwa kustay. Hatuko kwa Ruto ati kama nyumba za kupangisha. Si tuko pale kwa kuishi. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga, wewe ukitoka toka na tumbo yako peke yako. Utoke. Maana sisi hatutaki wewe ndo unafaa sasa hii kuwa una support Mheshimiwa Rais Ruto. Kama wewe ulishindwa kutoa hizo serikali zingine, ulikuwa unashindwa. Wewe ndo ungesupport Ruto. Tukiangalia hata ukiangalia mtu kama David. David alishindwa kujengea Mungu kanisa. Mtoto wake Solomon ndo alijengea Mungu kanisa. Sasa kama wewe ulikuwa umeshindwa kukuwa rais, umeenda miaka 5, umeshindwa kukuwa rais. Na Ruto amekuwa rais. Na Ruto hao ndo waanzilishi wa ODM. Huyu Ruto si ni mtoto wako kisiasa? Mbona sasa saa hii unafanya mpaka maadui za Ruto kina Gachagua wanamchekelea? Hiyo ni mbaya sana. Mimi kama Heart of the Lion, mimi nasema hivi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunakuheshimu na uko na heshima zako, lakini unataka kuvunja heshima. Inatakikana hata ukienda kuretire, uende uretire ukiwa na sifa nzuri. Lakini saa hii wewe saa hii ndio unakuja unasema ati nani amesema ODM haitasimamisha. Sasa hii mnasimamishanga na mshindi. Tutakuwa tunaenda mahali pa kushindwa. Sisi tunataka tuende mahali kuna ushindi. Tunataka mahali kuna ushindi. Tunajua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akisimama, hata raundi maybe atakuwa namba 3. Maana hata Rigathi Gachagua mwenyewe amesema aje? Rigathi Gachagua amesema atawaface. Na akasema atawafyeka wote.
Ugonjwa ya nini?
Amesema atawafyeka wote. Kwa sababu wacha nikuambie, wakati fahali wanapigana, nyasi ndo huumia. Sasa sisi ndo nyasi. Sisi ndo tunaanza kuumia hapa hivi. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na mimi nakuambia, ukitoka ukiachana na Ruto, sisi bado tuko kwa Ruto. Maana ukiangalia chenye Ruto sasa hivi amefanya Nyanza, asanti ya punda ni mateke. Ruto ndio hiyo amesacrifice, ndio hiyo ameenda Nyanza, amejenga Nyanza, si mabarabara, si nini, si viwanja. Ruto anafanya kazi, lakini saa hii unataka kubetray Ruto. Mimi nasema hata mbele ya Mwenyezi Mungu.
Finalize inaenda 4 minutes.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kama wewe umeshachoka kisiasa, enda upumzike, uache Ruto aendelee na serikali, maana sisi tunajua Ruto bado anarudi, hata Raila akose kusupport Ruto.
Kitu ikiwa refu haibambi. Kuja tu kitu short bwana.
Na mimi ninawaambia hii for free, Raila asupport Ruto, akose kusupport Ruto, bado Ruto anarudi miaka 10 bila Raila na bila Gachagua, anarudi 10 bila break.
Asante, asante, asante.
Kwa hivyo mimi kama mwenye niko ndani ya serikali ya Ruto, mimi naona niko safe. Kwa hivyo Raila atoke akose kutoka, sisi bado tuko ndani ndani ya serikali na Ruto tutamsupport 10 bila break. Thank you.